Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kutoka kwa Mange Kimambi, hii unaambiwa ni exclusive kabisa kutoka kwa Mange Kimambi kwamba bwana Harmonize Suni anaibuka na mrembo mwingine kutoka taifa fulani. Mange Kimambi ikaweza kulitaja hapa. Sasa na mimi nitakusogezea. Naambiwa bwana Harmonize yani mpaka kuja kumwacha Kajala Masanja tayari kuna mrembo ambaye tayari alikuwa naye. Tayari alikuwa naye. Kwa sababu maana yake hii hapo hivi inaitwa kwamba unaacha kazi ukiwa umepata kazi. Sio unaacha kazi ndio unaanza kutafuta kazi. Unaacha kazi ukiwa tayari umeshapata kazi. Maisha yanaendelea. So hii ni exclusive kabisa kutoka kwa Mange Kimambi. Ameweza kutuletea bwana mrembo mwingine ambaye anaenda kushika nafasi ya Kajala Masanja. Du, Harmonize maana yake namuona sasa watu wanasema kwamba jamaa na chembe chembe zile za Diamond Platnumz. Yaani maisha ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaishi zamani, Harmonize sasa ndo anaishi ya kubadili warembo. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Ni kubadilisha tu mataifa. Harmonize pia naona na yeye anataka kuhakikisha kwamba Afrika pamoja na dunia nzima anaweka mbegu zake huko. Naona bwana anaweka mbegu zake huko. Tuliona aliweza kuibua mtoto wa Australia ambaye ni Brianna, aliweza kumleta Tanzania akaishi naye karibia miezi mitatu minne, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo akatoka bila mimba. Sasa hivi tena ameenda tena kuchukua taifa kwenye taifa fulani mtoto na Suni anamweka wazi. Sasa Mange Kimambi ameshapata hizo data, na hapa kwanza ameanza kwa kuelezea kwanza sababu ya Harmonize kuachana na Kajala, alafu ndo akaja akaelezea kuhusiana sasa na huyo mtoto ambaye atamrisi Kajala Masanja, ambapo kwa haraka haraka anasema Kajala kwanza kabisa picha linaanza, Harmonize alimpa Kajala Masanja password za simu na akaunti zake za social media. Yaani Kajala Masanja alikuwa na access ya communication ya every communication ya Harmonize, na Kajala Masanja alifanya the same thing. Alimpa Harmonize password zake zote, yani kulikuwa hakuna siri kati yao. Hapo mwishoni ndo Harmonize alipobadili password zake zote na kila kitu, ndo mtafaruku ulipoanzia. So na sio kwamba alibadilisha password eti sababu ana cheat and so forth, hapana. Alikuwa anamtafutia tu sababu Kajala Masanja ili waweze kuachana. Kwa kifupi, baada ya kuishi na Kajala Masanja hii second time, design kama Kajala Harmonize kuna kitu alikiona akaona hataki tena. So akawa anamtafutia sababu tu ili waweze kuachana. Yani ndo ile ya Diamond Platnumz alisema kwamba mimi kama sikutaki nitakupiga matukio mpaka uondoke mwenyewe. Ndo alichofanya Harmonize, aliamua tu kumpiga matukio Kajala Masanja hadi aweke mikono juu. Anasema moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alivichoka ni ile kidogo tu Kajala Masanja anatishia kutaka kuondoka. Yani Harmonize alijikuta kawa mtumwa, kila siku ni kumbembeleza Kajala Masanja. Mnaambiwa Kajala Masanja alikuwa anampelekesha Harmonize kama gari bovu. Hamo simply got tired and wanted out. Ndo akaanza matukio, kuchati na wanawake, kubadilisha password zote na etc. Hatu ugomvi wa mwishoni, yani ni kama Harmonize alitafuta sababu tu ya kuachana na Kajala Masanja, maana ilikuwa ni show ya Morogoro, kesho yake ndo siku walioachana rasmi. Harmonize alikuwa anaongea na simu makusudi mbele ya Kajala Masanja huku akijibebesha kwenye simu na hataki kumwambia anaongea na nani, ndo balaa lilipoanzia. Kajala Masanja akapaniki akasema anaondoka. We Makonde ikawa ndo sababu. Anasema akamwambia sasa kama vipi ondoka sasa hivi, yani dakika hii usisubiri hata kesho. Kajala Masanja kuamini Harmonize anamfukuza akaanza kulia hataki kuondoka. Na kaondoka kaenda kwake. Harmonize hajamtafuta wiki nzima, ndo Kajala Masanja akampigia Majizo pamoja na Jembe ni Jembe, anaomba apatanishwe na Harmonize, lakini Harmonize akawagomea wote, Majizo pamoja na Jembe ni Jembe, hataki kupatanishwa. Issue nyingine ni Harmonize, issue nyingine iliyomboa Harmonize, yani Harmonize alichoka jinsi ambavyo Paula anampelekesha kuhusu ile hela. Anampelekesha kuhusu hela. Unaambiwa Harmonize yani kila siku unaambiwa anawaambiwa na Kajala Masanja ampe Paula pesa, sijui afanyie hiki afanyie kile. Yani ni kama vile Harmonize alikuwa anahudumia wanawake wawili. Yani kwa kifupi Makonda alijiona anafirisika mchana kweupe. Unaambiwa kuna siku Paula aliwakalisha chini wazazi wampe pesa anunue kiwanja ajenge. Harmonize akaona hii kitu haiwezekani. Paula akawaza mwenyewe lazima mama yake anamfundisha. Na unaambiwa Harmonize asipotoa pesa kwa Paula, Kajala Masanja Anakuwa ananuna, inabidi abembelezwe upya. So Harmonize alistuka kama vile KAJALA Masanja ndo anataka vile vitu kupitia mgongo wa Paula. Yaani ni vitu kama hivi ndo vilimboa Harmonize akaanza kumpiga KAJALA Masanja matukio ili aondoke mwenyewe. Nimeona hata kuna sehemu sijui anasema eti Harmonize, KAJALA Masanja alifumaniwa. No, Harmonize this time hajamfumania KAJALA Masanja. Harmonize alimfumania KAJALA Masanja ile first time kabisa, na hakumfumania live, alimfumania kwenye message za simu kati ya KAJALA na Paula. KAJALA anamwambia Paula kampa danga lake fulani hivi namba ya Paula, so aongee naye ili amtulize. Baada ya pale ndo Harmonize alipomvulia nguo Paula. Watu wengi walidhani eti ile issue ya Harmonize kumtaka Paula ilikuwa ni sababu ya ugomvi wake na Rayvanny. Hapana, sababu kuu ilikuwa ni KAJALA Masanja kuendelea na madanga yake. Anasema so sababu kuu ya Harmonize na KAJALA Masanja kuachana this time around ni kurealize kuwa KAJALA Masanja sio wife material tena na kukubaliana na matokeo. Sasa hapa mwishoni akaja akasema kwamba mnaambiwa last but not least, Harmonize Suni anaibuka na mtoto wa Kisomali. Exclusive kutoka kwake Mange Kimambi anasema mnaambiwa Suni Harmonize anaibuka na mtoto wa Kisomali. Anasema by the way, KAJALA Masanja kaapa miguu yote kuwa harudishi renji. Ila ni hivi, renji moja lazima irudishe atake asitake, maana haina jina lake. Ila hata ingekuwa mimi KAJALA Masanja sirudishi ng'oo, tungeuana, ila gari sirudishi. Anasema kwamba ushauri kwa wanawake wengine jamani, mwanaume akikupenda sana don't push it. Usijisahau kadhani umemweka mkononi ukaanza kumpelekesha. Wakichokaga huwa hawaangalii nyuma tena. Hakuna mwanaume anaweza kukuacha vibaya kama mwanaume ambaye mwanzo alikuwa kama mtumwa kwako. Huwa wanajua kukusurprise mpaka uamini ni yeye aliyekuwa anakuona kama malaika. Mwanaume akikupenda sana na wewe mpende, usichukulie poa wala usimuone fala. Do, kweli kabisa ise. So ndo hivyo KAJALA Masanja baada ya kutoka Mange Kimambi anakuambia Harmonize anachukua msomali wake safi anamweka ndani. Du,